Hakikisheni mnafunga kwa michomo, mnafunga kwa madaraja, mnafunga kwa kutenda haki, msitafute utajiri wa ujanja ujanja. Huo leo haupo. L10F usitafutie sokoni. Kama ulichelewa kuitafutia shambani, funga halali. Njoo uombe huruma ya wanunuzi. Hawa ni binadamu, watakuhurumia kama umefunga vizuri. Watakaribisha L10F, kama kuna ka L10 watakuongeza, watakuweka ka F, kwa sababu kale nakaitaka ni kazawadi kwa wakulima. Kama kuna L20 wataongeza ka F. Kama kuna L1L inawezekana ikakaribishwa ikawa orange badala ya kuwa lemon, ukaongezewa pale ka O. Kama ni ka C1 kataongezwa pale. Hakikisheni wakulima mnafunga tumbaku. Wajumbe wa bodi, simamieni ufungaji wa tumbaku. Mimi nahitaji picha nzuri ya Ushetu na Kahama kwa ujumla iendelee kuwepo kwa wakulima wote. Hawa wameajiriwa, hawa wanaajiriwa na kaguliwa. Leli belo likitoka hapa likifika tu male Morogoro likitumbukizwa linapikwa kwenye mashine, linaangaliwa namba ya nani? Ya Simwanza, namba ya nani? Ya Sika. Sika umenunuaje mangulai hivi? Anaitwa mtoto wa watu kufukuzwa kazi yake. Anaondoka analia, ni kwa sababu alikuhurumia wewe mkulima wa ngokolo. Yale machozi hayatamwasili huyu, yanarudi kwako wewe, unashangaa kumbe ni machozi ya Kisika aliyeondoka akafukuzwa kazi. Unafikiri Mungu anajibu kwa wakati huo huo? Kwa sababu umemsababisha mwenzio amekutendea haki, kumbe ndani umeweka ngulai. Yanafika Morogoro yanaonekana na mangulai. Sika anaitwa, anapoteza ajira yake. Watoto wake wanakosa chakula, watoto wake wanarudi shule. Anaanza kuhangaika mtoto wa watu mtaani. Mliyesababisha ni wewe ukiwa wapi? Ngokolo. Wewe utaondoka siku umetamba, eh? Nimewanyosha, nimewanyosha. Subiri Mungu akupige kofi lake, hautasahau katika maisha yako.
Tumbaku ilikuwa inakata moto kwa mbolea, tulikuwa tunarudia kwenye heka zaidi ya mara mbili kuwekea mbolea. Kwa hiyo heka moja ilikuwa inabeba zaidi ya mifuko 7. Kwa hiyo tumbaku ya mwaka huu ina gharama kweli kweli kwa wakulima. Mimi ni waombe wanunuzi wa tumbaku, kampuni ya Alliance One, tuwatendeni haki wakulima. Mahali inapobidi kumbeba mkulima, mbebe, umpe zawadi.
Naam, mtazamaji wa Gold TV kutokea hapa katika godauni za kampuni ya Alliance One ambayo inajihusisha na ununuaji wa zao la tumbaku. Leo rasmi zoezi la ufunguaji wa masoko limeanza hapa, na hawa ni wakulima wa chama cha msingi Ngokolo ambao leo wao ndo wamekuwa sehemu ya kihistoria katika uzinduzi wa ununuzi wa tumbaku. Nataka nizungumze nao tusikie wana maoni gani baada ya zoezi zima la ufunguaji wa tumbaku limeanza leo kwa maana ya soko. Faza, unaitwa nani jina lako mzee wangu? Zungumza tu.
Mimi naitwa Budaga Isururu,
Naam, ni mkulima wa Ndio.
mkulima wa ngokolo.
Leo masoko yamefunguliwa hapa. Una nini cha kusema msimu huu? Uzalishaji wenu umekuwaje? Mmeleta hapa soko limekwendaje?
Mpaka kwamba wanunuzi watununue vizuri tumbaku zetu kulingana na mwaka ambao tulikuwa mbovu. Mvua ilikuwa nyingi sana.
Ndio. Lakini nyinyi vipi hali ya tumbaku ikoje? Mmefungaje tumbaku?
Tumefunga vizuri sana. Ingawa zimo changamoto ya kidogo kwa wakulima baadhi.
Ndio. Mnatarajia nini kwa ahadi mliopewa kwamba mtanunuliwa kwa wastani gani?
Wastani wa dola 3.
Wastani wa 3.